Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump asema hana wasiwasi wowote baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya nyuklia huku akitafuta ushirikiano wa kibiashara na Japan. Nchini DRC, wafuasi wa Moise Katumbi wakasirishwa na hatua ya serikali kuzuia ndege ya mwanasiasa huyo kutua Goma. Nam, ni Jumatatu Mei 27 mwaka 2019. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump amemshinikiza waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe kumaliza tofauti za kibiashara zilizopo kati ya nchi hizo mbili na kusema hana furaha jinsi mambo yanavyoendelea na Korea Kaskazini, lakini hana haraka ya kufikia mkataba wa amani. Katika kikao na waandishi wa habari na Abe, Trump amesema kwamba lengo lake ni kuondoa vizuizi vya biashara ili kuweka mauzo ya Marekani nchini Japan kwa kiwango cha haki. Trump amesema ana matumaini ya kuwa na habari zaidi za kutangaza kuhusu biashara hivi karibuni, akiongezea kwamba wawili hao wamekubaliana kupanua ushirikiano katika uchunguzi wa anga za juu. Kwa upande wake, Abe amesema viongozi hao wawili walikubaliana kuharakisha mazungumzo ya kibiashara bila kueleza muda uliowekwa. Trump amesema Washington haipo tayari kuingia mkataba na Beijing, lakini anatarajia mkataba huo kufanyika baadaye. Ameelezea matumaini ya Korea Kaskazini kuachana na utengenezaji wa silaha za nyuklia na kuongezea kwamba hana wasiwasi wowote kutokana na hatua ya hivi karibuni ya Korea Kaskazini kufanyia majaribio makombora yake. Abdu Shakur Abud amekuwa akifuatilia ziara ya Trump nchini Japan na ameandaa ripoti ifuatayo.
Rais Trump amekuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kupokelewa na mfalme mpya wa Japan Naruhito kwa heshima zote za kitaifa na kukaribishwa katika kasri ya mfalme pamoja na mkewe Melania. Na baada ya kutoa heshima mbele ya gwaride, mbele ya kikosi cha mfalme, kiongozi wa Marekani alikutana na Naruhito na hapo tena ndo akakutana na waziri mkuu Abe kwa mazungumzo juu ya biashara, usalama Korea Kaskazini na Iran, na kuendelea na kazi wakati wa chakula cha mchana baada ya mazungumzo yao ya asubuhi. Hapo tena viongozi hao wawili walizungumza na waandishi wa habari juu ya mazungumzo yao, Abe akisisitiza kwamba uhusiano kati ya Japan na Marekani umeimarika.
会談においては、北朝鮮問題をはじめとする
Tunakaribia kuanza mazungumzo yetu juu ya changamoto mbalimbali za kimataifa pamoja na Korea Kaskazini. Bila shaka tutazungumzia ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara.
Trump naye akisisitiza juu ya kuimarika uhusiano na ushirikiano na Japan, lakini akizungumzia swala la Korea Kaskazini na majaribio ya karibuni ya makombora ikiwa imekiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa, Trump anadhani haijafikia kiwango hicho.
I personally think that lots of good things will come.
Washauri wangu wanachukulia ni ukiukaji, lakini mimi nachukulia vingine. Kuna mambo mengi yanayomsababisha kufanya hivyo, lakini hainikeri mimi. Ninaamini kuna mambo mengi mazuri yanayopatikana na Korea Kaskazini.
Trump na Abe walionekana kujaribu kuridhika na juhudi za Trump kupatikana suluhisho na Korea Kaskazini, lakini wachambuzi wanasema inaonekana hawakukubaliana na vitendo vya Kim.
Trade-wise, I think we will be announcing some things probably in August that will be
Viongozi hao walizungumzia pia juu ya Wajapan waliotekwa nyara na Korea Kaskazini tangu kumalizika vita vya Korea na kukutana na baadhi ya familia za watu wanaoshikiliwa na Pyongyang hadi hivi sasa. Kabla ya mazungumzo hayo rasmi, Trump alikuwa mgeni wa heshima wa kwanza wa kigeni na rais wa kwanza wa Marekani kutizama mchezo mashuhuri wa mieleka wa Japan unaofahamika kama sumo na kukabidhi mshindi kombe la kwanza la rais wa Marekani lilopewa jina la Trump na wenyeji. Na kutokana na urafiki wao, Trump alicheza mchezo wa golf na mwenyeji wake Abe kabla ya kukaa kwa mazungumzo hapo jana ambayo wanasema yalikuwa na mafanikio. Rais wa Marekani anafahamika kutoridhika na urari mkubwa wa biashara uliopo na Japan na anatafakari juu ya kuweka ushuru kwa magari ya Japan yanayosafirishwa hadi Marekani ikiwa hakuna mkataba wa biashara utaweza kufikiwa. Lakini hawaamini mazungumzo yao yatakuwa sawa na mazungumzo ya biashara yanayoendelea kati ya Japan na China. Trump anatarajiwa kurudi Japan mwezi ujao kwa mkutano wa mataifa tajiri duniani G20. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wafuasi wa kiongozi wa muungano wa upinzani wa Lamuka Moise Katumbi wameshangazwa na hatua ya serikali kumzuilia kutua katika mji mkuu wa Goma siku ya Jumapili. Akitoka Afrika Kusini, wafuasi wake Katumbi aliyerejea DRC wiki iliyopita baada ya kuwa uhamishoni kwa muda wa miaka 3 wanadai kuzuiliwa kwake ama kwa ndege ya Katumbi kutua Goma inatokana na sababu za kisiasa. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Hakuna kitamzuia tena, ni mtoto wa nchi, hakuna kitu kitamzuia tena, atafika sherti.
Hao wafuasi wake Moise Katumbi Chapwe, masaa machache baada ya Moise Katumbi kuahirisha safari zake kukutana na wananchi hapa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, wananchi wasema bado hali ya kisiasa haijabadilika vilivyo.
Na hatutakubali hata siku moja vitendo vya Kabila viendelee ndani ya hii nchi. Ni kusema kama tumepiganisha udemokrasia, tumepiganisha uchaguzi, ni kusema tumetaka Kabila aende na vitendo vyake. Sasa hatutaki Kabila aende na abaki. Ni kusema kwamba sisi tutabaki hapa hadi Katumbi atafika.
Katumbi aliwasili wiki iliyopita hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Lubumbashi baada ya miaka 3 akiwa nje ya nchi tangu alipozuiliwa na serikali yake Rais Joseph Kabila, rais mstaafu aliyeacha madaraka mwaka wa 2018 baada ya rais mpya kuchaguliwa, huku wanasiasa wakisema kwamba Katumbi anaweza kubadili siasa za Kongo.
Najua Katumbi leo ndio mwanasiasa mkubwa katika mazingira yote ya siasa ya Kongo hapa, na kuja kwake itaweza kubadilisha mambo mengi, na amesema anakuja ili aweze kuheshimika upinzani kamili ambao utapingana na madaraka ambayo yanaongoza leo. Nadhani ujeo wake iko kitu ya muhimu sana kwa siasa ya Kongo.
Jumapili hii wananchi walikuwa kwenye uwanja wa ndege wa Goma kusubiri Katumbi.
Namsubiri juu nampendaka sana, ni président wangu ule anke Lamuka wa kuleta amani, tuko batu ya Lamuka.
Siku ambazo zilipita walimtilia vikwazo vingi sana, na sasa wakati anasema narudi nyumbani, nenda kusalimia ndugu zangu wa Kongomani, sisi ambao tunamsindikiza, sisi ambao tunakuwa nyuma yake, tunasema ni lazima tufike tumuone, tuone kweli, tushuhudie ndio eske kweli ni Moise amerudia kweli.
Viongozi wa safari za anga hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema kwamba hawakumzuia Katumbi, lakini Katumbi hakuomba ombi ya kusafiri na ndege yake kutoka Afrika Kusini hadi Goma.
Shukran Malivika. Madagascar inaandaa uchaguzi wa bunge hii leo katika kile kinachoonekana kama awamu nyingine ya majibizano makali kati ya Rais Andry Rajoelina na hasimu wake wa muda mrefu Marc Ravalomanana. Ravalomanana aliyeshindwa urais katika uchaguzi wa Desemba amekuwa akizunguka nchi nzima akiwafanyia kampeni wagombea wa chama chake cha Naipenda Madagascar Team. Ravalomanana amekuwa akisema kwamba ana nia kubwa ya kushinda kile anachokitaja kuwa awamu ya tatu ya ushindani mkali kati yake na Rais Rajoelina. Ravalomanana na Rajoelina wameongoza siasa za Madagascar tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kuna nyakati waliwahi kushirikiana lakini tena kutofautiana kwa maslahi ya kuongoza taifa. Rajoelina amekuwa akizunguka sehemu mbalimbali nchini akizindua miradi ya maendeleo na kuwafanyia kampeni wagombea wake, ujumbe wake ukiwa wa kujenga Madagascar na kuboresha maisha ya wananchi.
Chama kikuu cha upinzani Zimbabwe kimemchagua Nelson Chamisa kuwa kiongozi wake. Ni mkutano mkuu wa kwanza wa chama cha MDC kufanyika tangu alikuwa kiongozi na mwanzilishi wa chama hicho Morgan Tsvangirai kufariki dunia mwaka jana. Chama hicho kimegubikwa na mvutano wa ndani na ushindani tangu kufariki kwake mwaka jana. Chama hicho kilipoteza kwa kura chache tu katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2018 dhidi ya Rais Emmerson Mnangagwa. Chamisa mwenye umri wa miaka 41 aliteuliwa na hayati Tsvangirai kabla ya kufariki dunia Februari mwaka jana.
Polisi wa Ufaransa wamemkamata mshukiwa mmoja kutokana na mlipuko uliotokea katikati ya mji wa Lyon wiki iliyopita ambao ulijeruhi watu 13. Waziri wa mambo ya ndani Christophe Castaner aliyesema hayo leo. Polisi walikuwa wakimtafuta mtu alionekana katika eneo la tukio akiendesha pikipiki akiwa amevalia fulana ya kijani na kaptura, huku akiwa na begi la mgongoni jeusi. Ofisi ya mwendesha mashitaka wa Paris ambayo inasimamia uchunguzi juu ya matukio ya ugaidi Ufaransa ilithibitisha kwamba mtu huyo mwenye umri wa miaka 24 alikamatwa mjini Lyon ndiye mshukiwa wa bomu hilo. Mkuu wa baraza la kijeshi la Sudan amekamilisha ziara yake huko Falme za Kiarabu kabla ya mgomo ulioitishwa na vuguvugu la maandamano huko Sudan ukidai baraza hilo kurudisha madaraka kwa raia. Jenerali Fatah al Burhan alifanya mazungumzo na mwanamfalme wa Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan huko Abu Dhabi Jumapili. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Sudan, Burhan alizungumza na mwanamfalme huyo juu ya hali inavyoendelea sasa huko Sudan, ikiwa ni pamoja na juhudi za baraza hilo na wanasiasa kuweza kutafuta suluhisho juu ya mzozo wa kisiasa nchini humo. Na wizara ya mambo ya nje ya China imesema hii leo migogoro yoyote kati yake na Marekani isuluhishwe kupitia mazungumzo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lu Kang ameishutumu Marekani kwa kusema mambo kadhaa kuhusu maendeleo ya mazungumzo yao ya kibiashara, akiongeza kwamba msimamo wa China umekuwa ule ule siku zote. Majadiliano kati ya China na Marekani yamebadilika na kuwa magumu kwa haraka tangu mwanzoni mwa Mei, wakati maafisa wa China walipotaka mabadiliko katika andiko la mapendekezo ambayo utawala wa Trump unasema yamekubalika kwa kiasi kikubwa.
Habari nyingine zimesomwa na Sunday Shomari. Hii ni Duniani Leo. Maelfu ya wafungwa nchini Uturuki wamemaliza mgomo wao wa siku 200 wa kutokula chakula baada ya kiongozi wa Kikurdi anayezuiliwa gerezani Abdullah Öcalan kukubaliwa kuwaona mawakili wake kwa mara ya kwanza baada ya miaka 8. Öcalan, kiongozi wa chama cha Kurdish Workers kilichopigwa marufuku, amewasihi wafuasi wake kumaliza mgomo, ombi lake la maandishi lililowasilishwa na mawakili wake Jumapili. Baadhi ya wabunge wa Kikurdi waliungana na wafungwa 3,000 na wengine katika kukataa chakula isipokuwa kile cha majimaji hadi Öcalan anayezuiliwa katika gereza la Imrali atakapokubaliwa kuzungumza na mawakili wake. Mmoja wa wakili wake, Leila Malengo yao Öcalan aliyekamatwa nchini Kenya mwaka 1999 anatumikia kifungo cha maisha. Chama cha Kurdistan Workers PKK kimekuwa katika vita vya msituni kikidai uhuru kwa jimbo la Kikurdi nchini Uturuki. Uturuki, Marekani na Umoja wa Ulaya imekitaja PKK kuwa kundi la kigaidi. Kimbunga chenye nguvu kimeua watu wawili, kujeruhi 29 na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye hoteli na hifadhi ndogo ya kitalii karibu na Oklahoma City nchini Marekani. Kimbunga hicho kimepiga El Reno, takriban maili 25 magharibi mwa Oklahoma City Jumamosi usiku. Kulingana na idara ya taifa ya hali ya hewa, upepo uliovuma kwa kasi ya kati ya kilomita 218 na 265 kwa saa na kupewa kiwango cha EF3 kulingana na kiwango chake cha uharibifu. Maafisa wa uokoaji walionekana wakiangalia kwenye vifusi katika hifadhi hiyo na hoteli ambako jengo la ghorofa mbili lilianguka kabisa. Kimbunga hicho kilichoongezewa kasi kutokana na dhoruba kali iliyopiga jimbo hilo ikiwa ya hivi karibuni kufuatia msururu wa dhoruba kali wiki hii katika eneo la magharibi kati mwa Marekani na kusababisha vifo vya watu 11 ikiwemo wawili waliofariki katika sehemu ya El Reno. Hii ni Duniani Leo.
Habari tulizozipa uzito katika matangazo haya ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Vifo vya watoto wahamiaji ambao walikuwa chini ya ulinzi wa maafisa wahamiaji wa Marekani vimesababisha shutuma kali kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu, wanasiasa na Wamarekani wa kawaida. Lakini mkuu wa idara ya usalama wa ndani amesema ongezeko kubwa la wahamiaji wanaoingia nchini kinyume cha sheria linachangia kufanya taratibu za kuwashughulikia uwe na ugumu mkubwa. Hadija Riami anasoma ripoti ya Zlatica Hoke.
Picha hii ya wahamiaji na waonyesha wakiwa wamesongamana ndani ya cage wakati wakisubiri kusikilizwa yaliyowasibu, na hali za watoto ambao wametengwa na wazazi wao na watoto ambao wanalala chini kwenye vivuko vya mpakani na kusababisha shutuma kali sana kutoka kwa makundi ya kutetea haki, wanasiasa na Wamarekani wa kawaida. Kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 16 kutoka Guatemala ambaye alifariki kwa flu mapema mwezi huu ni mhamiaji wa sita kufariki akiwa chini ya ulinzi wa Marekani. Familia yake nyumbani inajaribu kupata habari zaidi kuhusu kifo chake.
Saber por qué se murió, eso es lo que quiero saber yo también.
Hakuna habari lini alifariki, ndio maana nataka kujua.
Pues lo que yo peleo, pues que me lo mandan.
Ninachopigania ni waulete haraka sana mwili wa mwanangu.
Kaimu waziri wa usalama wa ndani Marekani Kevin McAleenan amesema idara yake na ukosefu wa fedha kuwahudumia vyema idadi kubwa ya familia kwenye eneo la mpakani.
Almost 110,000 migrants attempted to cross without legal status last month, the most in over a decade, and over 65%, as you highlighted, were families and unaccompanied children.
Kiasi cha wahamiaji 110,000 walijaribu kuvuka mpaka kinyume cha sheria, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa kipindi cha muongo mzima.
That means over 40,000 children entered our immigration system in a single month.
Una zaidi ya asilimia 65 hapo unazungumzia familia na watoto waliofika nchini wakiwa peke yao.
And over 65%, as you highlighted, were families and unaccompanied children.
Hiyo ina maana watoto zaidi ya 40,000 wameingia katika mfumo wetu wa uhamiaji katika kipindi cha mwezi mmoja tu.
That means over 40,000 children entered our immigration system in a single month.
McAleenan anasema ongezeko kubwa la watoto na familia linawafanya wafanyakazi wa mpakani kuachana na shughuli nyingine za usalama na kufanya iwe rahisi kwa wahalifu kuingiza nchini Marekani kwa magendo madawa haramu na watu.
40% of our agents are off the line doing processing, transportation, care, hospital watch, and feeding and cleaning of migrants in our custody.
Asilimia 40 ya mawakala wetu hawako kwenye mfumo rasmi wa kazi zao. Badala yake wanafanya taratibu nyingine, kutoa usafiri, huduma za afya na kuwapatia chakula na kuwashughulikia wahamiaji waliozuiliwa.
This leads to significant border security risk that I don't think we can tolerate given the drug epidemic and its dangers to our communities across the country.
Hii inapelekea hatari kubwa ya usalama kwenye mpaka wetu, na hilo kamwe hatuwezi kulistahimilia, hasa ukiangalia milipuko hatari kwa jamii zetu kote nchini.
Sera kali za uhamiaji za Trump zimeshambuliwa na Wademokrat. Mbunge kutoka Illinois ameushutumu utawala wiki iliyopita kwa ukatili wa makusudi. Taarifa yake iliondolewa kwenye rekodi rasmi, lakini ilionyesha mgawanyiko mkubwa wa vyama kuhusu swala la uhamiaji. Mrepublican seneta wa Utah Mitt Romney amewataka Wademokrat na Warepublican kufanya kazi pamoja ili kulinda mipaka ya Marekani.
Versus merit-based system. These all have, I think, understandable. Securing the border and keeping people from flooding over the border illegally is something which I would think one could
Kulinda mipaka na kuwazuia watu wasifurike kuingia nchini kinyume cha sheria ni kitu ambacho nadhani kitakuwepo kwenye siasa zetu.
take out of the realm of politics.
Wabunge wanakiri kwamba mzozo wa mpaka unahitaji rasilimali za ziada, na baadhi pia wanasema kwamba fedha peke yake haiwezi kutatua hali ilivyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mataifa ya Afrika Mashariki yanapanga kupiga marufuku bidhaa zote za kubadilisha rangi ya ngozi au kujichubua zenye kemikali ya hydroquinone na kusababisha matatizo ya afya inapotumika kwa wingi. Wiki iliyopita wawakilishi wa bunge la Afrika Mashariki walipitisha azimio la kupiga marufuku kote Afrika Mashariki uagizaji na utengenezaji wa bidhaa zenye hydroquinone. Mwandishi wetu Moses Habyarimana ameandaa ripoti ifuatayo kutoka Arusha inayosomwa na Mkamiti Kibayasi.
Janet John Joseph ana miaka 32, ni mjasiriamali wa kuuza nguo kwa miaka kadhaa. Alikuwa anatumia bidhaa ambazo zina hydroquinone. Lakini Janet aliacha kujichubua ngozi baada ya kuona kwamba ngozi yake inakuwa laini kupita kiasi.
Nishawahi kutumia ndio mafuta makali, lakini yakaniletea madhara. Yalivyoniletea madhara, nilitoka na vialala vingi usoni.
Dawa za kubadilisha ngozi mara nyingi zinakuwa na hydroquinone nyingi ambayo inaweza kusababisha matatizo ya ngozi au pale inapochanganywa na kemikali nyingine za kubadilisha rangi ya ngozi na hivyo kuwa sumu. Nchi ya Kenya, Rwanda, Afrika Kusini, Ghana, Ivory Coast na Nigeria zimepiga marufuku au kudhibiti vipodozi vya aina hii, huku Tanzania inazuia uingizaji wa dawa hizo.
Wawakilishi wa Bunge la Afrika Mashariki hivi karibuni walipitisha azimio linalotoa wito wa marufuku kwa eneo kutengeneza na kuingiza bidhaa za hydroquinone.
Hydroquinone is not only used by women.
Haitumiwi na wanawake pekee bali pia hata wanaume. Tumewaona wanaume wakijichubua ngozi zao tena zaidi ya wanawake, lakini limekuwa tatizo kwa wote, na kama hatuwezi kudhibiti swala hili, basi litaendelea kuwa tatizo sana.
Hydroquinone inapotumiwa kitabibu inatibu matatizo ya ngozi yenye mabaka mabaka sehemu moja hadi nyingine. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki wanazungumzia dhidi ya marufuku jumla, akiwemo Aden Abdikadir.
A blanket throwing of a ban.
Kuweka marufuku kwenye bidhaa hizi zenye hydroquinone ambayo tunakiri hivi sasa inavutia kwenye vipodozi vingi itasababisha mkanganyiko mkubwa wa biashara.
Wakosoaji wanaeleza marufuku ya hydroquinone imeshindwa kusitisha biashara ya magendo ya bidhaa hiyo kuuzwa hadharani. Kama ikitiwa saini na wakuu wa nchi, marufuku hii itakuwa sheria katika nchi zote sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inajumuisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tetemeko kubwa la ardhi la kiwango cha 8.0 kwa kipimo cha Richter limepiga sehemu ya msitu wa Amazon kaskazini mwa Peru na kuharibu nyumba pamoja na kukata nguvu za umeme. Kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa kiasi cha kilomita 92 kutoka mji wa Yurimaguas kaskazini mwa Peru, lakini lilikuwa kilomita 114 chini ya ardhi na hivyo kuepusha uharibifu mkubwa. Walioshuhudia wanasema kwamba tetemeko la ardhi lilianza saa 8 alfajiri. Maafisa wameripoti kifo cha mtu mmoja aliyeangukiwa na jiwe kubwa kufuatia tetemeko hilo. Watu wengine 6 wamejeruhiwa. Rais wa Peru Martin Vizcarra ametembelea eneo hilo kwa kutumia helikopta saa chache baada ya tetemeko kutokea ili kujionea uharibifu. Peru ambayo ni sehemu inayojulikana kama Ring of Fire katika bahari ya Pacific kwenye eneo la dunia lenye matukio mengi ya mtikisiko wa ardhi hushuhudia sana visa vya matetemeko ya ardhi kila mwaka. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Sasa tuangazie habari za michezo na Idi Ligongo. Nahoda, karibu.
Shukran kabisa Kenneth Bwire, na tunaanza na michuano ya tennis ambapo Serena Williams anarejea katika mashindano makubwa ya French Open ikiwa ni baada ya mwaka mmoja toka alipoumia na kumlazimu kujitoa katika mashindano hayo. Serena anakabiliana na Vitalia Diatchenko wa Russia katika raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Serena ameshashinda mashindano ya French Open mara tatu. Alifanya mazoezi yake ya mwisho siku ya Ijumaa licha ya kwamba kulikuwa na maswali mengi kuhusu uimara wake kushiriki mashindano hayo. Mwaka 2018 Serena mwenye umri wa miaka 36 hivi sasa akiwa na ushindi wa mashindano makubwa 23 alijiondoa kushiriki French Open muda mfupi kabla ya kuingia uwanjani kukabiliana na Maria Sharapova katika mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu. Wiki iliyopita pia alijiondoa katika michuano ya kupasha misuli ya Italian Open kwa sababu ya majeraha ya goti. Wengi bado wanaamini kwamba Serena ni tumaini pekee kabisa la taifa la Marekani katika French Open. Tukielekea katika soka ni kwamba mashabiki wa timu ya soka ya Bayern Munich wamesherehekea ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Leipzig ambao umeipatia timu hiyo ya Ujerumani ubingwa wa 19 na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa makombe yote mawili ya nchini Ujerumani. Maelfu ya mashabiki walikusanyika mjini Munich wakiimba nyimbo na kucheza mara tu wachezaji walipotokea katika kibaraza cha jengo la jiji na kuonyesha makombe yao. Ni mara ya 12 kwa Bayern kushinda makombe mawili katika msimu mmoja. Kocha wa Munich Niko Kovac ambaye mwaka jana alipata ushindi wa kombe la shirikisho akiwa na timu ya Eintracht Frankfurt na kuipeleka fainali ya mwaka 2017, anakuwa mtu wa kwanza kushinda makombe mawili katika msimu mmoja akiwa na Munich kama kocha pamoja na mchezaji.
Mashabiki pia walipata fursa ya kuaga wachezaji wao nguli kabisa wa timu hiyo Franck Ribery na Arjen Robben ambao wanaondoka katika klabu hiyo baada ya kutumika kwa miaka mingi kwelikweli. Soka litawakumbuka sana wachezaji hawa wawili wakiwa na timu hiyo ya Bayern Munich. Rais wa Marekani Donald Trump na mkewe Melania Trump walihudhuria mchezo wa sumo mjini Tokyo wakiwa na waziri wa Japan Shinzo Abe na mkewe, ikiwa ni sehemu ya ziara ya rais wa Marekani nchini Japan. Rais Trump anakuwa rais wa kwanza wa Marekani kuhudhuria na kuangalia mchezo wa sumo nchini humo, ambapo aliwapungia mikono watazamaji wengi alipokuwa akiingia ukumbini. Rais Trump aliingia ukumbini hapo majira ya jioni ili kuwasilisha kombe la rais, ikiwa ni moja ya ishara za taifa hilo kwa ziara ya siku 4 ya Rais Trump nchini Japan. Rais Trump alionyesha kuburudika na mchezo huo ndani ya uwanja wa Ryogoku Kokugikan, jambo ambalo lilifurahisha wengi kumwona Rais Trump akiangalia mchezo huo mashuhuri kabisa nchini Japan. Na Simon Pagenaud ameshinda mbio za magari ya Indianapolis 500 kwa aina ya kipekee kabisa, ambapo alimshinda mpinzani wake mahiri Alexander Rossi katika mzunguko wa mwisho. Ushindi huo umemwezesha mmiliki wa timu Roger Penske kushinda kwa mara ya pili mfululizo na kuwa ni historia katika mashindano hayo. Ushindi huo umemwezesha dereva huyo Mfaransa kutetea kazi yake tena baada ya tetesi kwamba mmiliki wa timu hiyo Penske alimweka katika kuti kavu la kumwondoa kibaruani. Kutokana na ushindi huo, rais wa Marekani Donald Trump ametoa ujumbe wa Twitter kuipongeza timu hiyo na kusema kwamba anaialika timu yote hiyo White House. Basi ni hayo katika michezo. Kenneth Bwire.
Nilipenda nicheze huo mchezo mimi na wewe, huo mchezo wa Japan. Nakomea hapo kwa leo. Jina langu ni Kenneth Bwire na kutakia usiku mtulivu.